Asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Hii kanisa imejengwa, kikitegen toloita nenin. Ako doctrines chebo kanisa la Katoliki kotononot. Ukienda Katoliki ya Rome, kwa sababu hata mimi nimeenda na Pope mwenyewe akatuhubiria one of the Sundays. Kuna Papa wa Roma hapa pia. Na uende Katoliki ya huko Central na hii, kila kitu ni the same. Father hapa amehubiri leo na akasema kuna makanisa wanakuambia usikule, kama ile ya Shakahola, na watu hawakuli na watu wanafanya nini? Wanakufa. Kuna makanisa mengine unaombewa, kata robo, kata kwota, pima supu, na mkutano inafanya nini? Inaisha. Lakini hii doctrines ya hii kanisa imesimama na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Nashukuru sana Right Honorable Speaker wetu. Jana tulikuwa na yeye huko Meru kwa Mpuru Aburi ambayo ni mwanakamati wangu wa agriculture, na aliniambia pia tuende kwa Malava huko Kakamega baada ya hapa. Nashukuru wewe kwa sababu ya kazi mzuri ambayo unafanya. Kama haingekuwa wewe na Musalia, hatungepata ile 50 plus 1 ambayo ilifanya president wetu William Samoei Ruto apite. Tunakuheshimu sana, hao watu wote wanakuheshimu. Unakaribishwa hapa Chepkoro na unakaribishwa hapa Bomet County. Juzi tume kwa National Assembly ya housing. Hiyo housing kuna yenye imeanza hapa Bomet. Kuna ingine itafanywa hapa kulingana na vile president wetu alituambia hapa Sotik. Hata aggregation center iko karibu kuanzishwa hapa Sotik pia. Hiyo ni mambo mzuri ambao hii serikali yetu ya Kenya Kwanza imeanzisha. Juzi tulikuwa tukisikia huyu former Prime Minister Raila Odinga akisema tusipeleke vijana wetu waende fanya kazi huko Germany, huko Canada, huko Australia na zile macountry zingine ambao iko na opportunities. Hii serikali ina export watu wengi sana kwenda kufanya kazi huko nje. Hata kuna ingine ya nurses 2500 ya Saudi Arabia, hata hatujajaza. Kama kuna nurse mwenye ako hapa, tafadhali apply hiyo, wali extend application, apply. Raila akatuambia tusipeleke watoto wetu huko, na juzi nimesikia yeye anataka hata yeye tumtafutie kazi huko AU. Nataka kukuambia, Right Honorable Speaker wetu, tusaidie Raila apate hiyo kazi ya AU, awache kutusumbua tena na maandamano. Otherwise mimi sina mambo mengi. Ane Bright.